Ni katika zoezi la kupokea vifaa hivyo ambapo Waziri Ummy Mwalimu amemkabidhi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda vifaa hivyo na kusema vitaenda kuwasaidia wananchi wa Tanzania katika kila mkoa, hususan mkoa wa Dar es Salaam ambapo kuna idadi kubwa ya watu wenye maambukizi ya virusi vya korona na wasio na maambukizi.
Kupitia Umoja wa Wafanyabiashara Wazalendo walikabidhi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, walitoa ahadi ya kuchangia vifaa hivi vya kunawa mikono 1000. Kwa hiyo leo sasa na mimi kwa niaba ya serikali napenda kumkabidhi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam vifaa hivi 350. Kwa hiyo tunamkabidhi Dar es Salaam madumu ya kunawa mikono 350, yanayobaki tutapeleka 26 kila mkoa. Kwa nini Dar es Salaam tumewapa mengi? Kwa sababu na wenyewe wana sehemu nyingi sana za wazi, lakini pia tukiangalia hali ya maambukizi ya wagonjwa wa COVID-19 wengi pia wako Dar es Salaam. Kwa mkuu wa mkoa, mimi napenda kukukabidhi na wewe naamini sasa utaenda kuyasambaza kupitia wakurugenzi wako wa halmashauri katika halmashauri zote 5 za Dar es Salaam. Kubwa la kusisitiza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, takwimu za leo kutoka maabara hatuna maambukizi kwa watu ambao wamechukuliwa sampuli jana. Kwa hiyo tunabakia na kesi 24, na katika kesi 24 walio kwa jumla wa Tanzania walioambukizwa, wananchi walioambukizwa virusi vya COVID-19 wanabakia kuwa 24. Zanzibar wako wagonjwa 7, Tanzania bara kuna wagonjwa 17. Lakini leo nina habari njema, tumepata watu wawili ambao wamepona. Mgonjwa mmoja wa Dar es Salaam amepona, tumemruhusu leo asubuhi, na mgonjwa mmoja wa Arusha tunamruhusu leo.
Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amewashukuru wafanyabiashara wakubwa na wadogo akiwemo Bwana Subhash kwa kuweza kuishika serikali mkono katika kipindi hiki cha ugonjwa wa korona.
Naomba nianze kwa kuwashukuru sana wafanyabiashara wazalendo wazawa walio kwenye makundi yote kuanzia mama ntilie, wamachinga, watu wa kipato cha kati, kipato cha juu, wakiwemo akina Subhash pamoja na mwenyekiti wao ndugu yetu Balozi, kwa kazi nzuri kubwa ambayo wameifanya. Kutoa ni moyo, sio tajiri. Kwa kweli, kwa namna moja au nyingine, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ni washukuru mno ambao mmeguswa na kuamua kuliona jambo hili si tu jambo la serikali bali ni jambo la jamii yote kwa ujumla, na hatimaye kuishika mkono serikali kupitia waziri wetu mkuu, waziri wetu wa afya, na sisi wana mkoa wa Dar es Salaam tumepata huduma ya vifaa hivi. La pili, naomba kuishukuru sana serikali chini ya uratibu wa waziri mkuu ambaye ni mwenyekiti wa kamati aliyeteuliwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kushughulikia tatizo hili kubwa la kidunia. Najua ni kazi ngumu yenye changamoto nyingi, lakini kwa maelekezo yake, vikao vya usiku na mchana, na hatimaye tunaendelea vizuri.
Kwa upande wake Bwana Subhash Patel ambaye ametoa vifaa hivyo vya kujikinga na korona amesema kutoa ni moyo na sio utajiri. Hapa anaeleza zaidi.
Wengi kutoa sio utajiri, ni moyo, na moyo huu sisi hapa tuna wamachinga hao wamechanga milioni 2. Sasa mchango ni kutoa, na kutoa kuna akaunti ya benki waziri mkuu amefungua, kila Mtanzania aliyokuwa na uwezo wa kumsaidia mwenzake, jukumu hili ni la wote.
Mpaka sasa idadi ya wagonjwa wa korona hapa Tanzania imepungua kutoka watu 24 hadi kufikia 18. Kutoka Dar es Salaam, Hilda Swai, Mlimani TV, Elimu Kwanza.